Na mtazamaji wa chaneli ya Biomedia, karibu katika ulimwengu wa habari na burudani na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kujiri katika taifa letu la Tanzania, lakini pia tunamulika mpaka mipaka ya taifa la Tanzania nje kuangazia yapi yameweza kujiri. Na katika taarifa ambazo zimeweza kutufikia leo, tangazia taarifa ya mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye aliuawa kule jijini Mbeya na mwili wake kuchomwa moto, atazikwa hii leo. Ni taarifa ambako ni mwanafunzi aliyekuwa anasoma chuo kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya ambaye alifahamika kwa jina la Shairoz Mabula. Huyu aliuawa kikatili kisha kuchomwa moto na mwili wake umeweza kuzikwa, huku waombolezaji wakipaza sauti zao kukemea tukio hilo, wakitaka wahusika wapatikane na kuchukuliwa hatua za kisheria mara moja ipasavyo. Maziko yamefanyika Septemba 20, 2025 na ni katika makaburi ya Iwambi mkoani Mbeya ambako Shairoz mwenye umri wa miaka 21 alikutwa ameuawa kisha mwili wake kuchomwa moto Septemba 16, zikiwa ni siku mbili mara tu baada ya baba yake mzazi Dr. Mabula Mahande kuwasilisha taarifa kwa jeshi la polisi kuhusiana na kupotea kwa mwanaye Septemba 14. Akizungumza wakati wa misa, padri wa kanisa Katoliki aliweza kusema kwamba kila mmoja atakufa, lakini kifo cha Shairoz kimekuwa cha ukatili na mateso kuliko ilivyokuwa inastahili. Lakini pia aliongeza na kusema kwamba katika historia alikuwa na haki na kwamba inaweza kutafsiriwa kuwa alikuwa bado anatafuta maisha. Nipite na nukuu ya padri, anasema Mungu ilimpendeza kwamba mwanangu apumzike baada ya kuteseka na kuteswa na wakosaji. Alikuwa bado anakomaa kiulimwengu, aliweza kusema. Lakini pia aliongeza kwamba matukio ya maovu yameongezeka, lazima tukae kujadili, tujitafakari na kurejea somo la maadili. Tumrudie Mungu, jamii ifundishwe na kukumbushwa imani. Watu hawasikilizi Mungu, wanasikiliza sauti zao binafsi. Lakini pia ameshauri kwamba turudi katika misingi ya utu, maadili na imani, tuache ukatili wa namna yoyote, tenda kile unachoona hata wewe unastahili kutendewa na si vinginevyo. Lakini pia tunaangazia kwa upande mwingine ambako naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, mhandisi Mary Prisca Mahundi aliweza kuzungumza wakati wa kuaga mwili wa marehemu Shairoz na kusema kwamba kila mmoja anapaswa kukemea na kulaani tukio hilo. Nipite na nukuu yake, anasema wamezima ndoto ya mtoto, baba na jamii kwa ujumla, hivyo waliohusika na tukio hilo wakapate stahiki yao. Lakini pia kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda, yeye amesema kwamba jeshi la polisi jijini Mbeya lipo kazini kwa operesheni za usiku na mchana ili kuwakamata wote ambao waliweza kuhusika katika tukio hilo la kinyama. Lakini pia amesema kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ashiriki vyema ili kuweza kufichua wahalifu hao ili waweze kukamatwa na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini pia Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutuma salamu akikemea tukio hilo, akieleza kwamba si la Mbeya tu peke yake bali pia hata kitaifa ni msiba mzito sana. Ameweza kusema Itunda akitoa salamu za serikali kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa, lakini kwa niaba pia ya uongozi wa chuo kikuu Mzumbe Ndaki ya Mbeya, mshauri wa wanafunzi Florence Kalimbikuli yeye aliweza kusema kwamba ni pigo kubwa sana kwa chuo hicho lakini pia taifa kwa ujumla. Amesema kwamba Shairoz alikuwa na matokeo mazuri katika masomo yake ya sheria, na nipite na nukuu yake, anasema chuo tumepoteza rasilimali kubwa na hata taifa. Alikuwa na matokeo mazuri na tumekuja nayo, tunajiuliza tutampata nani, anasema kiongozi huyo. Lakini pia kwa upande wa kiongozi wa kimila Chifu Roketi Mwashinga, yeye ameweza kuzungumza na kusema kwamba machifu watapiga magoti kumwomba Mungu ili waliohusika waweze kukamatwa ama kujisalimisha kwenye vyombo vya dola na kuwatia nguvuni. Anasema serikali ipo kazini, ama hawa wahalifu wajitokeze kujisalimisha au wakamatwe. Sisi machifu tutapiga magoti kumwomba Mungu wakamatwe wote, aliweza kusema kiongozi huyo wa kimila. Shadrack Noel, mwanafunzi wa chuo kikuu Mzumbe, yeye amesema Shairoz alikuwa akishiriki shughuli za kijamii ikiwamo kuwaona yatima, hivyo watatenga siku ya kumkumbuka na kuenzi kazi ambazo alifanya enzi za uhai wake. Lisa Siame akisoma wasifu wa Shairoz, yeye alisema kwamba alizaliwa mnamo Disemba 25 mwaka 2004 jijini Mbeya, na katika uhai wake alipenda kujifunza. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoani Mbeya pia Yasmin Ngonyani ameweza kusema kwamba serikali itahakikisha hatua zinachukuliwa kwa wote ambao wamehusika na tukio hilo, huku Katibu wa siasa na uenezi wa chama hicho Mbeya, Philemoni, akisema kutokana na ukubwa wa uzito wa msiba huo waliweza kulazimika kusimamisha shughuli za kampeni ili kutoa nafasi kwa makada kushiriki katika msiba huo. Ni tukio kubwa kabisa la kusikitisha ambalo limeweza kutokea kule jijini Mbeya likiwaacha Watanzania kwenye simanzi, lakini pia maswali ya kujiuliza, dunia ni wapi inaelekea. Tunaendelea kutoa pole kama Bio Media kwa wote ambao wameguswa na kufikwa na msiba huu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa faraja katika maisha yako. Maoni yako na mchango wako endelea kuandika nasi tutaweza kupitia kunako next video. Uwe na wakati mwema mtazamaji.